Hello wadau wetu wa KingoFarm. Leo tuna makala nyingine tena ambayo tunaweza kushare na nyie wafugaji. Makala hii ya leo nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukachanganya mbegu mbalimbali na ukaweza kutibu kuku wako minyoo pamoja na coccidiosis kwa wakati mmoja. Mara nyingi kuku ambaye ana coccidiosis huwa anakuaga ana minyoo, lakini sio wakati wote, ila mara nyingi ukiona kuku wako anahara damu au ana ule mharo wa brown, ujue huyo kuku huenda pia akawa na minyoo. Sasa utajuaje kama kuku wako ana minyoo? Namna ya kujua kama kuku wako ana minyoo, kitu cha kwanza ambacho utakiangalia, utaangalia rangi ya kinyesi chake. Mara nyingi huwa wanaanza na hiki kinyesi cha brown, wanakuwa na kinyesi cha brown, lakini baadaye unakuta hadi anajisaidia kinyesi ambacho kina minyoo. Lakini wakati mwingine utajua kwa kupitia manyoya yake, anakuwa na manyoya ambayo hayako vizuri, yamenyonyoka nyonyoka, pia anakonda sana, anakuwa ni kuku ambaye anakula vizuri lakini hanenepi, hata miguu yake inakuwa ni miembamba sana. Vile vile ni kuku ambaye huwa anakuwa amedumaa, mara nyingi amedumaa. Wengine wako vizuri, yeye amedumaa, au umri wake ni mkubwa lakini bado anaonekana na umbo dogo. Kwa hiyo ukiona kuku anaviashiria kama hivyo, utajua kuku wako ana minyoo. Sasa kuna mchanganyo ambao huwa tunachanganya mbegu mbalimbali. Tukizichanganya zile mbegu, kuku huwa anapona minyoo pamoja na coccidiosis kwa wakati mmoja. Kwa sababu kama nilivyokuambia, minyoo mara nyingi huwa inaambatana na coccidiosis. Coccidiosis ni ule mharo wa brown pale anapoanza, lakini usipomtibia ule mharo wa brown ambao umezidi bandani, basi utakuta anajisaidia kinyesi ambacho kina damu au anajisaidia damu kabisa. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi, basi nakushauri mfugaji, tafuta mbegu hizi ambazo nitakutajia na uchanganye. Hapa andaa mbegu za tikiti. Tikiti ninalozungumzia hapa ni tikiti lolote lile, ni ile tikiti la kisasa au haya matikiti ambayo yanaliwa sana, yale mekundu ndani, au haya matikiti meupe, ila ziwe mbegu za tikiti. Na mbegu nyingine ambazo tunazitumia hapa ni mbegu za papai. Mbegu za papai ni zile za ndani, baada ya kuliwa lile papai, zile mbegu nyeusi za ndani. Na mbegu nyingine ambazo utazitumia ni mbegu za maboga. Ukishakuwa na hizi mbegu tatu, mbegu za papai, mbegu za maboga pamoja na mbegu za tikiti. Hizi mbegu huwa zinaanikwa vizuri juani, zinakauka. Zikisha kauka basi huwa zinasagwa na zinawekwa kwenye maji yao ya kunywa. Sasa ukishasaga hizi mbegu basi utatumia vipimo kama ifuatavyo au kama ambavyo nitakutajia. Utaandaa kijiko kimoja cha chakula cha mbegu za tikiti, lakini vile vile utaweka vijiko viwili vya unga wa mbegu za papai na utaongeza kijiko kimoja cha mbegu za unga wa maboga. Huu mchanganyo huu changanya vizuri kabisa, wape kuku wako kwenye maji lita 10, weka kwenye maji lita 10 kama kuku wako wana coccidiosis au wana hizi dalili za minyoo. Ila kama unataka kuwakinga, unataka tu kuwakinga kuku wako dhidi ya hayo magonjwa coccidiosis pamoja na minyoo, utaweka kijiko kimoja kimoja, yani kimoja cha papai, kimoja cha mbegu za maboga na kimoja cha mbegu za tikiti. Utakoroga vizuri, utaweka kwenye maji lita 10. Ila kama tayari wana minyoo, basi huu unga wa mbegu za papai weka vijiko viwili, na hizi za tikiti pamoja na mbegu za maboga weka kijiko kimoja kimoja. Utafanya hiyo dozi kwa muda wa siku 3. Kama ni kuwakinga, wakinge kwa siku 3, na kama kuwatibia basi watibie kwa siku 3. Kama ulikuwa unatibu utaona mabadiliko ni makubwa sana, kwa sababu ndani ya hizo siku 3 ukitumia vizuri hii tiba utaona kuku wako wamepona kabisa hiyo minyoo pamoja na hiyo coccidiosis. Lakini muhimu hapa unatakiwa uwe unasafisha banda vizuri kabisa. Unapokuwa unatibia, kuku wataendelea kujisaidia kinyesi ambacho kina hiyo hali kama coccidiosis au kinyesi ambacho kina minyoo. Sasa kama banda lako utakuwa haulisafishi vizuri, kuku huwa wanarudi tena wanadonoa kile kinyesi. Unawatibia lakini unakuta wanarudi tena wanadonoa minyoo ile wanakula, au wanaenda kudonoa ile kinyesi ambacho kina damu wanakula. Hii hali inaweza isitoke kabisa, kwa sababu bado watakuwa wanaendelea tena kuongeza vimelea wengine wa magonjwa. Unawatibu lakini wanaongeza vimelea wa magonjwa. Kwa hiyo hapa ni muhimu ukawa unasafisha. Unapokuwa unawatibia haya magonjwa uwe makini sana kwenye kusafisha banda. Ukishasafisha vizuri unamwaga na jivu, kwa sababu jivu lina uwezo wa kupambana na bakteria pamoja na virusi. Kwa hiyo ukisafisha basi mwaga na jivu mle bandani au zile sehemu ambazo wamejisaidia ukatoa. Basi ukishatoa kama ni minyoo au ni kile kinyesi cha damu, mwagia na jivu, weka matandazo mengine, alafu uendelee na kuwatibia. Kama utahakikisha usafi umekaa vizuri, unaweka jivu, ndani ya siku 3 matokeo yatakuwa ni mazuri na ni makubwa sana.
Sasa KingoFarm tunatoa haya mafunzo ya ufugaji vizuri kabisa kwenye kundi letu la WhatsApp. Tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa darasa au elimu ya namna ya kufuga kuku kuanzia vifaranga mpaka wanakuwa wakubwa. Pia ukijiunga na hili kundi utaweza kuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na ufugaji na utajibiwa. Ada ya hili kundi ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia tunakuunga, utapata darasa, lakini vile vile utaweza kuuliza maswali na vile vile utapata ushauri kuhusiana na vifaranga kwa kuwapata vifaranga wazuri, namna ya kuwafuga ili uweze kupata matokeo mazuri. Kumbuka ada ni 8,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Pia tuna vitabu vitano ambavyo vina miongozo mbalimbali ya ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Hiki ni kitabu kizuri sana kwako wewe mfugaji, ni kitabu muhimu sana ili uweze kuepukana na changamoto mbalimbali. Basi nakushauri utumie kitabu hiki, lakini ili uweze kuwatibia kuku wako usiende kabisa dukani kununua madawa ya dukani. Kwa kama wewe huna bajeti kubwa ya kununua madawa ya dukani, basi tunakushauri ununue hiki kitabu, kitakusaidia sana kwa sababu hizi tiba za asili ni tiba ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Kwa hiyo ukipata hiki kitabu utatengeneza tiba, kuku wako watapona, utatengeneza kinga, utatengeneza chanjo za asili, utafuga vizuri kabisa, lakini vile vile utatengeneza vitamini za asili pamoja na booster mbalimbali za asili. Pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki ni kitabu ambacho kinakupa mwongozo mzima wa kuwafuga layers pamoja na chotara, ikiwemo formula za chakula, namna ya kuchanja chanjo za dukani na kadhalika, mambo yote ambayo yanawahusu hawa kuku kwenye miongozo ya kuwafuga. Pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler, lakini vile vile tuna kitabu cha mwongozo maalum wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Hiki cha mwongozo ni kizuri kwa yule mtu ambaye anapenda kufuga kwa kutumia tiba za asili lakini hajui atengeneze vipi ratiba ya kuwapa hizi booster za asili, kinga za asili pamoja na chanjo za asili. Hiki kimekupa ratiba kabisa, leo uwape kitu fulani, kesho kitu fulani, kila siku wewe unatengeneza kitu gani. Kimekupa mwongozo na ratiba, ni kizuri sana sana sana. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Pia tuna formula mbalimbali za kutengeneza chakula. Kama kuku wako hawatagi, tuna formula ni shilingi 5,000. Kama kuku wako wamedumaa au unafuga vijogoo au unataka tu kuku wako wapate uzito mkubwa ili wapeleke haraka sokoni, tuna formula ya kuwatengenezea. Hii formula nayo ni shilingi 5,000. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Karibuni sana. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba hapo kwenye video na utupigie. Asanteni sana na Mungu awabariki.